Crazy Rocket now available on PMBet.
Wachezaji wameshaanza kuzungumzwa.
Mpanzu kama ataanza pia ataanza kwenye mechi dhidi ya KenGold.
Mechi ya KenGold
Ya ligi kuu.
Ambayo inachezwa Desemba
Sijui itakuwa tarehe ngapi hapo.
kama 17 hadi 18 maeneo, si ndio?
Baada ya Simba kutoka kwenye upande wa michuano ya kombe la shirikisho.
Sasa inategemeana sasa, kusajiliwa ni kitu kimoja. Uhamisho kukamilika ni kitu kimoja, lakini
Yeah.
Mechi ya KenGold tarehe 18.
usajili ni kitu kingine.
18 ndio itakuwa ni mechi yake ya kwanza.
Sasa inategemeana na sharpness ya watu wanaosimamia ile transfer matching system ya Simba.
Hatuna siku nyingi mpaka kumuona.
Hatuna siku nyingi mpaka kumuona.
Siku 8 tu.
Lakini
Lakini inawezekana hujawahi kuona mchezaji uhamisho umekamilika na hajacheza. Hiyo inatokea, si ndio?
ipo, inawezekana.
Kwa hiyo hata watu wanaosimamia TMS ya Simba wanatakiwa kuwa makini sana kwamba ile tu dirisha limefunguliwa, basi wahakikishe jina la Mpanzu linasoma kwenye system, watu hawatawaelewa. Yaani mimi mwenyewe sasa hivi sitawaelewa. Kwa sababu na mimi namuona Jean Charles Ahoua anavyocheza, si ndivyo? Namuona Edwin Balua anavyocheza, Kibu anavyocheza, si ndivyo?
Joshua Mutale.
Hauwezi ukaelewa ni kwa nini mchezaji bora aliyetoka kusajiliwa na watu wanamsubiri kwa hamu kwa karibu miezi miwili mitatu afu asicheze.
Alafu asicheze.
Yes.
Sema kuna kitu kimoja ambacho na nitajaribu pia kuweza kukitizama. Mpanzu hatohitaji tena kupewa muda kwa sababu muda tayari anao, si ndio? Amekaa pale kambini na wachezaji wenzake zaidi ya miezi mitatu mpaka miwili. Na sidhani kama itakuwa
Yaani atakapopewa nafasi ya kuingia tunahitaji kumuona Mpanzu direct.
tunahitaji kumuona kwa sababu hana tena ugeni wa mazingira ya Tanzania, kwa sababu ingekuwa tu kwa mfano anatoka labda DR Congo anaenda Ubelgiji alafu amefeli labda kwenye tarehe 17 Simba wamefanikiwa kuweza kumpata, tarehe 18 anatakiwa aende akacheze dhidi ya KenGold pale. Nadhani lilikuwa swala la muda kwa sababu ya mazingira na pengine ndo ilikuwa ndo kwa mara ya kwanza anakuja hapa nchini Tanzania, lakini kwa sasa hivi kwa hichi ambacho kinachoendelea sidhani kama atahitaji kuweza kupata muda zaidi.
No excuse kwa upande wake.
Na kingine ni kwamba pengine inawezekana nikawa na wasiwasi pia na fitness ya mchezaji, kwa sababu mazoezi ya mwisho ambayo nilibahatika kwenda kuiangalia Simba, Fadlu aliwagawa wachezaji ambao fitness iko chini. Kule alikuwepo kina Yusuf Kagoma, kina Karabaka, Mpanzu naye pia alikuwepo. Edwin Balua naye alikuwa katika miongoni mwa hilo kundi la wachezaji ambao fitness yao ilikuwa iko chini zaidi. Alafu kulikuwa kuna kundi la wachezaji ambao wanaocheza. Sehemu ya goalkeeping alikuwa anafanya rotation. Huyo anadaka dakika labda 30 ambaye alianza Kamara akatoka akabadilisha na nguo kabisa akaja akaingia nani? Aishi Manula. Kwa hiyo inawezekana pengine kwenye swala la fitness pengine labda Mpanzu pengine inawezekana akawa na struggle kutokana na mazingira ya Tanzania, lakini kama yuko fiti basi ni muda wa kupewa nafasi na kuweza kufanyaje na kuweza kucheza. Simba wamefanya usajili wa wachezaji wengi sana kwenye upande wa dirisha kubwa la usajili, lakini bado hayo maingizo hajakliki moja kwa moja. Eneo ambalo anatarajiwa kucheza anacheza Joshua Mutale, ambapo baada ya performance kuwa chini sasa hivi ameenda kutake over nani? Kibu Dennis. Kwa hiyo sehemu pekee ya kwenda kutoa ushindani ni hizo sehemu mbili, sehemu ya Jean Charles na sehemu ambapo anapocheza nani?
Okay.
Kibu Dennis.
Okay, sawa. Nungunungu, Jonas Mkude.